Asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro mtume kwa watu wote, ile sura ya kwanza 15, anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Yeye aliyewaita ni mtakatifu, na ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema katika mstari wa 16, kwa maana imeandikwa, hii kitu imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa sababu yeye ni mtakatifu, wewe lazima utakuwa mtakatifu. Imekwisha kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichoandikwa kimeandikwa. Sasa jiulize, kwa nini aliyekuita ni mtakatifu, imeandikwa utakuwa mtakatifu, lakini wewe sio mtakatifu, umepelea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo tunatamani Januari hii uanze kujua uweza wa kuwa mtakatifu uliokuwa ndani yako. Na Bwana anasema enenda kwa uwezo wako huo ulio ndani yako, ukaishi 2025 katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Enenda kwa uwezo wako huo. Ni uwezo ambao uko ndani yetu, lakini sisi hatujaweza kutumia wala kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uweza ulio ndani yako ambao ni wa utakatifu uko ndani yako, kama vile Gideoni alikuwa shujaa, uweza wa ushujaa uko ndani yake, uweza wa kuwapiga Wamidiani kama mtu mmoja uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anaishi maisha chini ya kiwango kile ambacho Bwana amekikusudia. Ndivyo ambavyo na mimi na wewe tuliowalokole tumepewa uweza na tumeitiwa utakatifu, kwa sababu yeye aliyetuita mtakatifu, na imeandikwa mtakuwa watakatifu, lakini maisha tunayoishi yamejaa dhambi. Ni kwa sababu gani? Tumeshindwa kutambua uweza uliowekwa ndani yetu ni mkubwa, ambao ukiangalia dhambi, dhambi yenyewe inayeyuka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Unaipiga dhambi kwa uwezo ulionao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika mstari wa 18, angalia vitu ambavyo Yesu ameviachilia kwetu, ambavyo vinatupa sisi nguvu ya kutenda na kutembea katika utakatifu. Mstari wa 18, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaposema tumekombolewa, maana ya kukombolewa halisi ni kutoka katika mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kwa baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo wakati bado haujatoka katika mwenendo usiofaa. Wewe hujakombolewa bado, kwa sababu kama bado una mwenendo usiofaa, wewe ni wa shetani, na kwako baada ya kufa ni kuzimu. Utathubutu kusema umekombolewa pale utakapotoka kwenye mwenendo usiofaa ambao uliupokea kwa baba zetu. Kumbe Unapozaliwa katika mwili, unarithi ile asili au tabia za asili zilizotoka kwa baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kukombolewa ni lazima upate kuondoka katika mwenendo usiofaa uliourithi kwa baba yako, uliorithi kwa mama yako, yule aliyekuzaa. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu damu ya thamani. Unajua ile damu ya thamani mpaka leo inaendelea kukomboa na inaendelea kuwatoa watu katika mwenendo usiofaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho hatutamlaumu Mungu kutoka Januari ya leo mpaka Disemba ni wewe kutoondoka katika mwenendo wako usiofaa uliourithi kutoka kwa baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo usiofaa ndio ule tabia ya yule mwanadamu wa asili. Mwanadamu mwenye tabia ya asili ni mwanadamu anayeendeshwa na hisia za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanadamu aliyejaa tamaa za macho, akitazama anatamani, akipita mwanamke mwanaume ametamani. Haleluya, anatamani na yeye avae fashion fulani. Ni mwanadamu ambaye ametamani kuipendezesha mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye mwenendo usiofaa umeondolewa, unayo nguvu ya kushinda tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kazi ya ukombozi iliyofanywa na Yesu Kristo kwa damu. Kwa hiyo kwanza kabisa, unapotaka tabia za mwenendo usiofaa uondoke kwenye maisha yako, jua ya kwamba ni lazima uitie damu, damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anatusubiri sisi ili kuzishinda hizo tabia na mwenendo usiofaa tuliorithi katika namna ya mwili kwa wazazi wetu. Ni lazima ujue kwamba iko damu ya Yesu Kristo. Una dhambi gani? Una mwenendo gani usiofaa katika maisha yako? Itia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Itia damu ya Yesu katika mwenendo huo. Sema, Bwana, ninaomba damu yako inikomboe. Mwambie Bwana, ninaomba damu yako iliyomwagika pale msalabani, iliyotununua ili tutoke katika mwenendo usiofaa, mwenendo ambao Bwana ni mwanadamu mwenye tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikapate kuondoka. Ita damu ya Yesu Kristo, ndiyo kazi yake. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwa nini tumeshindwa kuachana na mienendo isiyofaa wakati ipo damu ya Yesu Kristo iliyo silaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Gideon alipoenda kuwashinda wana Midian alikuwa na silaha, na silaha ile haikutoka kwenye akili zake kumshinda Midian. Hakutoka, aliambiwa chukua tarumbeta. Bwana, tarumbeta tena kwenye vita, wewe beba tarumbeta Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwezo ulio ndani yako na tarumbeta umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie, katika vita yako ya kushinda mwenendo usiofaa, haleluya, ukijumlisha na uwezo wako, tumia silaha ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo usiofaa unakwenda kuisha pale unapoomba kwa damu ya Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Unapokuwa bado una mwenendo usiofaa, wewe bado ni mateka wa wale wa Midian. Wewe bado uko chini ya wale wa Midian. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposhinda kwa kuingia vitani, kwa kutumia silaha ya damu ya Yesu na ushujaa wa utakatifu ulio ndani yako, ile mwenendo Unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kuendelea kusema ni kwamba uko mwenendo usiofaa, tumia damu ya Yesu. Anasema katika ile Petro wa kwanza sura ile ile ya kwanza mstari wa 23, anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu inayoharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kitu cha pili ambacho Bwana amekifanya ili mimi na wewe tuweze kutembea katika utakatifu, ametuita kwenye utakatifu. Kitu cha kwanza ili tuweze kutembea katika utakatifu, ametupa damu yake. Damu hii ni kwa ajili ya kuondoa mwenendo usiofaa tuliopokea katika yule mwanadamu mwenye tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho hautamlaumu Mungu siku jikuta jehanamu na siku ukiendelea kutembea chini ya utumwa wa Midian wanaokula baraka zako zilizokwisha achiliwa, hautamlaumu Mungu. Ni kwamba tumezaliwa mara ya pili. Bwana anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, na unapozaliwa katika mwili, huyu ndio baba na mama yako, unalisi mwenendo usiofaa. Dawa yake ni damu ya Yesu ikukomboe, ikutoe katika mienendo isiyofaa. Kitu cha pili ambacho Bwana amekiachilia katika dunia hii ili mimi na wewe tuweze kushinda ulimwengu na dhambi zake, Bwana Yesu asifiwe, na tuenende kwenye utakatifu, ni kututoa katika uzao wa mwili wa mwanadamu na kutupeleka kwenye uzao wa Kristo Mungu mwenyewe. Ndio maana tumezaliwa mara ya pili. Haleluya. Ukisoma katika Yohana 3 mstari wa 3, nitaruka 5 mpaka 6 ili kuendelea kuleta mkazo. Unaposhindwa kuacha dhambi, sio kwa sababu Mungu hajatenda katika Yesu Kristo, ni kwa sababu wewe mwenyewe hujaamua kusimama katika uwezo wako huo wa kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Yohana 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Huwezi kuona ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tulizaliwa mara ya kwanza katika mwili, tulitokana na baba pamoja na mama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukarisi mienendo isiyofaa kutoka katika mwili, maana tuliurithi wanadamu wenye tabia za asili ambao ni machukizo na dhambi na kushindwa mbele za Bwana, lakini Bwana akaachilia damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Bwana anaachilia kuzaliwa tena mara ya pili, na anasema usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Wanaorithi ufalme wa mbinguni ni wale ambao ni wana wa Mungu. Mstari wa 5 anasema Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tendo lingine ambalo mbingu limefanya ili mimi na wewe tuweze kuishi katika utakatifu, maana neno la Bwana linasema tumeitiwa utakatifu, na imeandikwa mtakuwa watakatifu. Lakini kitu gani kimefanyika mpaka mimi niwe mtakatifu? Haleluya! Ni damu ya Yesu na kuzaliwa mara ya pili. Ndiko kuzaliwa kwa maana ya kubatizwa katika maji mengi, maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unauzika utu wako wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Unazikwa katika utu wako wa kale na unafufuliwa katika ubatizo katika utu upya. Haleluya. Alafu unajazwa na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Huyo amezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo mstari wa 6 unasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa na Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuzaliwa katika Roho ni kubatizwa katika maji mengi na kumpokea Roho Mtakatifu. Tumezaliwa mara ya pili. Sisi tumeanza safari ya kwenda mbinguni, maana tu wana wa Mungu. Kwa hiyo mpaka hapa nilipo, kwenye silaha zako za kuwa mtakatifu, mpaka sasa damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kuondoa mwenendo usiofaa kwenye maisha yako. Pili, Bwana ameweka wazi ya kwamba nenda kabatizwe katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, na baada ya hapo umpokee Roho Mtakatifu, wewe umezaliwa mara ya pili. Silaha hizi zote ziko kwa wewe kutimiza, na ndio maana Yesu alimwambia Yohana Mbatizaji alipokwenda kubatizwa na yeye, na Yohana akaona mimi sistahili kufungua hata jidani ya viatu vyake, akamwambia Yohana, usifanye hivyo, usifanye hivyo Yohana, imetupasa kutimiza haki yote. Haki yote ni nini? Nidumbukize kwenye maji. Haleluya! Nidumbukize ile ule uzao wa Mariamu usiendelee kutembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akamdumbukiza kwenye maji. Alipomtoa mara hii, Biblia inasema naye Roho Mtakatifu akashuka ili apate kumbatiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu aliposhuka tu, alipoingia kwake, akabatizwa kwa maji mengi, akabatizwa na kwa Roho, ndipo sauti ikasema, huyu sio Mariamu tena. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo japo ulipobatizwa katika maji mengi na katika Roho Mtakatifu kuisikia sauti, lakini neno la Bwana linasemaje? Ya kwamba umezaliwa mara ya pili, wewe sasa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatizo lililopo katika wana wa Mungu, kuna wana wa kutii na wana wasiotii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wana wa kutii na wana wasiotii. Mpaka mahali hapa mbingu hazina lawama. Kwa nini wewe bado haujawa mtakatifu? Damu imemwagika kuondoa mwenendo usiofaa uliourithi kwa namna ya mwili. Haleluya. Maji na Roho Mtakatifu vimekwisha kuachiliwa kwa ajili ya wewe kuzaliwa mara ya pili. Mpaka leo umezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado sielewi kwa nini dhambi hiyo inaendelea, lakini ni kwa sababu ya mafundisho haya ndiyo maana uko mahali hapa, ili msienende tena katika namna ya tamaa za dunia hii. Haleluya. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana Mtume kwa watu wote, ile sura ya 5 hata ule mstari wa 4, anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Okay. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa na Mungu, sio kuzaliwa tena na baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kuzaliwa tena na baba yako na mama yako, ni kuzaliwa na Mungu mwenyewe. Na Yohana yule mwanafunzi aliyependwa zaidi, Bwana Yesu asifiwe, anasema maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ndugu yangu, ukiona ulimwengu bado unakupelekesha, kuna mambo mawili. Wewe sio shujaa. Kwa nini sio shujaa? Huwezi kuzitumia zile silaha zilizoachiliwa kwetu kwa ajili ya kuushinda ulimwengu. Silaha ya kwanza ni damu ya Yesu. Silaha ya pili ni kwenda kubatizwa katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, na silaha ya pili nyingine au ya tatu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Umezaliwa.
Kama umezitimiza hivyo vitu, wewe umezaliwa na uwezo wa kuushinda ulimwengu uko ndani yako. Inarudia tena, kama umebatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu na ukampokea Roho Mtakatifu, ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tayari ndani yako unao uwezo wa kuushinda ulimwengu. Kwa nini leo dhambi zina nguvu zaidi? Enenda kwa uwezo wako huo ukaushinde ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tena nakwambia, enenda kwa uwezo wako uliopewa wa kuzaliwa mara ya pili ukaushinde ulimwengu, maana tayari umepokea uweza wa kuushinda ulimwengu. Maana kila kilichozaliwa na Mungu, huku ndiko kuzaliwa mara ya pili ushinda ulimwengu. Ndani yako una uwezo wa kushinda ulimwengu. Kuanzia sasa ni mimi tu kukupa taarifa ya kwamba enenda. Unajua Gideon alichokuwa anataka ni taarifa na kuhakikishiwa, na ndio kitu ninachokizungumza hapa, na ndio kitu ambacho ninakuhakikishia hapa, ambacho hakijatoka kwangu, kimetoka kwa Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata Mungu hakumtuma mtu, alimtuma malaika, maana Gideon asingeelewa kwamba nimetoka, wewe utakuwa umechanganyikiwa, wewe utakuwa umechanganyikiwa, nimetoka shimoni na niita shujaa. Akaja malaika mwenyewe akamwambia, sikiliza, wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno haya yanazungumza wewe unayo nguvu ya kushinda ulimwengu. Kwa nini umezaliwa mara ya pili? Wewe umezaliwa na Mungu, na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Sasa leo unashindwaje kushinda ulimwengu? Ni kwa sababu ya mkini hauna taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Gideoni alivyokosa taarifa sahihi, lakini leo hautasema tena hauna taarifa sahihi kwa sababu nimekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Imani inachohitajika sasa ni imani. Unajua Gideon alikuwa shujaa, lakini ndugu yangu, kwenda kupambana na wale wa Midian kwa tarumbeta unahitajika imani jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunahitajika imani. Kwanza uliamini lile neno lililoletwa kwako kwamba wewe ni shujaa, lakini pili uliamini kwamba silaha hizi ukizitumia unashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani. Kwa hiyo na mimi nachotaka nikwambie, huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani. Imani yako katika maneno haya ya kwamba iko damu ya Yesu Kristo inayokwenda kuondoa mwenendo wako usiofaa ulioupata kutokana na mwanadamu mwenye tabia asili ulipozaliwa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya Yesu inaondoa. Kitu cha pili ni kuzaliwa mara ya pili katika maji mengi na katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Huku ndiko kuzaliwa na Mungu, na kila kilichozaliwa na Mungu, haleluya, kimeushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yako katika maneno haya, imani yako katika damu ya Yesu, utakapoenda kuomba ya kwamba mwenendo huu usiofaa kwenye maisha yako, yawezekana ni uzinzi, yawezekana ni kiburi, yawezekana ni majivuno, yawezekana ni wizi, yawezekana ni mwenendo wote ule usiofaa. Wewe mwambie, wewe mwenendo, damu ya Yesu Kristo inakwenda kukuondoa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo ule unaondoka, na ukiondoka mwambie nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia na kutia Nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Haleluya. Nasema nitamuona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na mimi najifurahisha. Haleluya. Hawa watu walioimba hizi tenzi Bwana ni watu waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka hapa unaona kabisa ya kwamba huyu mtu anayetengenezwa sasa ni mtu mwenye uweza usio wa kawaida, sio uweza wa mwanadamu mwenye tabia za asili, tabia za asili. Na ndio maana Mungu katika neno lake anasema msienende tena kama waenendavyo watu wa mataifa. Hawa wana tabia za asili za mwanadamu wa asili. Wewe umeshapewa mwanadamu mwenye asili ya uungu ndani yako. Haleluya! Huyu ni mshindi kwa ulimwengu, huyu ni mzao mteule wa Mungu mwenyewe. Unachotakiwa ni kuachilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.